Katika lebo hiyo. Bali na hivyo pia kumuongeza mwingine kwa mara ya kwanza siku ya leo katika record label yetu ya WCB Wasafi. WCB Wasafi ilianza muda kidogo. Ilianza mwaka 2010. Ilikuwa tu ni kama masiara, nakumbuka ilikuwa mimi niko na madancers wanne, kuna Bostale. Tukaenda Bostale akasema unataka tufike mbali mdogo wangu. Mtafute Mkubwa Fella. Mkubwa Fella tukafika, basi tukazidi kuongezeka ongezeka kama Mendes mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna watu 42. Ukijumlisha na mimi inakuwa tuko watu 43. Kidogo tunachokipata tunajitahidi kugawana hicho hicho, kila mtu apate riziki na tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu lengo kubwa ni kusaidia familia zetu. Na watu wengi waliokuwa hapo tuanza taratibu taratibu, lakini sasa hivi na watoto wengine wawili, wengine mtoto mmoja, na familia kabisa, na wote tunategemea huu muziki. Unaona bana? Lakini lengo na madhumuni kabisa ya kufungua lebo hii ilikuwa ni namna gani tunaweza tukasaidia vijana, kwa sababu kuna wasanii wengi wana uwezo wa kuimba kiuzuri kabisa, lakini sasa bahati mbaya hawana uwezo, hawana watu wa kushika mkono kufikia katika malengo yao. Sisi tukaona mimi nisinge, kuna waandishi wengi sana tumetoka nao mbali sana, lakini mimi ni mchango wenu ni support, bila kunisupport nisingefika hapa. Kwa hiyo nikaona na mimi nafanyaje? Kuna watu ambao mtaani wana uwezo huo, kupitia uongozi wangu tunaweza tukashirikiana nao, tukawasaidia nao, kesho na kesho kutwa tukasaidia familia zao. Lakini mbali na hicho, tukataka pia tuunde kitu ambacho kitaonesha serikali kwamba tutoe zile zama za kwamba sanaa ni burudani tu, lakini tunaweka katika njia ya kibiashara na kutafuta mfumo, japokuwa ndo kwanza tunaanza kuitengeneza ili hivyo, lakini kutafuta mfumo ambao serikali ipate urahisi wa kuona unafaidikaje katika mziki, kwa sababu tunaamini mziki unaweza kuingiza pato katika serikali, na japo sio swala ambalo tunasubiria serikali tu wao waangalie engo wataipata wapi, lakini sisi kuwarahisishia kama sisi tunaweza kufanya hivi na hivi na hivi, na tutachangia hichi katika serikali yetu kwa kitu tutakachokipata hivi na hivi na hivi, kama sheria inavyosema hivi na hivi na hivi na hivi, kwa kuweka urahisi kwa serikali, kwa sababu sometimes serikali inataka kusaidia vitu, lakini wasanii wengi tuko tofauti tofauti, kila mtu uko mwingine huko huku, mwingine Tandika, mwingine Mwenge, wanapotoka kwa pamoja inakuwa ni kazi kidogo. Mbali na hivyo pia ni kufuta zile zama za kuonekana kwamba sanaa ni ulimwengu wa vita baina ya msanii na msanii. Kwa nini inaonekana hivyo? So sio paka iwe wanasiasa ndio wawe watu wa kuja na kuhutubia sisi kuwa na amani, kupendana, lakini sanaa kama sanaa, sisi wasanii tu watu wa kwanza kuonyesha ni namna gani tunaweka upendo baina yetu, tunaunda upendo wa familia, kwa sababu inapotokea vita baina ya msanii na msanii, vita inaenda paka kwenye familia, paka kuna watu wanapigana mitaani. Lakini kwa nini tusibadilishe vita hivyo vikawa ni upendo? Watu kuonyesha kumbe fulani na fulani wanafanya kazi, wakifanya kazi na wanakuwa pamoja na watu wanafurahi zaidi, na kwa pamoja tunaweza kufika mbali zaidi. Lakini chengine ni ngumu sana kuweza kufika katika malengo hayo au kufikia target zetu pasipo kupata support kubwa kutoka kwa waandishi. Waandishi tunaomba sana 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 muendelee kusupport, muendelee kutubeba. Hivi vijana, kazi za muziki zina mambo mengi sana. Wakati mwingine tunapatia, wakati mwingine tunakosea. So tunapokosea isiwe mfano, msituoneshe mfano wa kutuadhibu kama sisi tumekosea, ila mtuelekeze, kwa sababu hatuwezi kupata vitu vizuri siku zote. Hiyo haiwezekani. Lakini bali na hapo pia tuendelee kuiomba serikali zaidi kutusupport sana katika kazi, itufikirie sanaa iwe sehemu katika wanapofikiria, kwa mfano katika bajeti zao na vitu vingine, wanapofikiria barabara na vitu vingine, wafikirie sanaa, wanaona ni namna gani pia wanaweza kuibeba kwa kwenye bajeti na vitu vingine, kwa sababu tunaamini sanaa. Kama leo sisi tuna watu zaidi ya 43 tunategemea sanaa, ina maana wakiongeza nguvu yao katika sanaa, basi watu wengi sana watakumbuka sana sana sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio amekuwa ni mlezi wa WCB. Na mpaka mkuu wa mkoa kukubali kujitolea kuwa mlezi, na maana kabisa kama amewaamini, na maana nyinyi mkimtia dosari mmemharibia kabisa. So tunamshukuru sana na tunahakikisha na tunajitahidi kuhakikisha kwamba hatutomwangusha na tutafanya vitu vizuri na tutakuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii yetu kupitia sanaa hiyo. Lakini pia isisite kutupa mwongozo serikali inapohisi kama kuna vitu labda tunatenda vizuri, watuelekeze, kwa sababu inapokuja katika masuala ya kitaifa na kiserikali zaidi, wao wanajua zaidi kushinda sisi. Sisi tuna mambo yetu ya kimuziki, tuna vitu kama hivyo, japo tuna viongozi, lakini wao watajua zaidi kushinda sisi. So wasisite kutuelekeza kwa sababu itatusaidia sana. Chengine Labda nizungumzie urahisi wa kupatikana kazi zetu, kwa sababu leo hii pia tutaiachia rasmi nyimbo ya kijana mwenzetu, mwanamuziki mwenzetu ambaye pia tutashirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Tutambulisha muda si mrefu hapa na tutasaini naye mbele yenu hapa na tutaachia nyimbo yake rasmi kabisa kwa mara ya kwanza akiwa katika kampuni ya WCB. Lakini vipi urahisi wa kupata nyimbo zetu? Kazi zetu sisi zinapatikana Spice. Tunazungumzia katika masuala kwenye caller tune, ringback tone. Kupitia Spice tunafanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi na Spice kwa muda mrefu sana na tunawashukuru kwa sababu tunapofanya nao kazi vizuri na maana wanatupa sisi motisha ya kufanya kazi zaidi. Mbali tu hapo kuna app sasa hivi inaitwa Mziki. Mziki ambao ni app ukiingia unaweza kudownload nyimbo, kustream nyimbo, ukakuta nyimbo zetu zote ziko hapo. So Spice tunawashukuru sana sana sana, msituache, tuendelee kuwa pamoja na tutatoa codes ambazo zitasaidia kupata nyimbo zetu kama ringback tone mtu akikupigia. Nafikiri maneno yangu machache ni hayo. Lakini maneno mengi wanasema waleta fitna. Lakini
Bado maswali bado.
nafikiri viongozi watazungumza hatua gani inayofuata sasa hivi. Tutambulishe wasanii.
Hotuba sasa hivi, I mean, kumsign.
Sasa hivi utambulisho wa wasanii
Kusign.
Tutambulishe wasanii.
nadhani.
Alafu sasa tutambulishe. Kuanza kabisa yule mzito kuliko maji. Unaanza dada yangu Queen Darleen. Yuko WCB, dada yangu Queen Darleen hapo simama. Swali kama WCB mbona tumuone kuna msanii wa kike? Hatutaka kuzungumza before mwanzo inaonekana maneno mengi hapo longo longo. So wategemea kazi nzuri kutoka kwa dada yetu Queen Darleen. Kwa hapo pia nimkaribishe kwenu Bwana Harmonize kutokea Mtwara. Pia ya mkutano huu leo pia kuwaita ni kwamba kuonesha kwamba wasanii kishirikiana mnaweza kufanya kitu kikubwa na kizuri. Ni kuonesha kwamba ni muda wa kuficha na kutoa zile taswira za kuonesha kwamba wasanii kwa wasanii labda ni ulimwengu wa vita na kutengeneza vita, basi familia zichukiane, watu walogane, ndele na vitu vingine kama hivyo. Ni kuonesha kwamba kuwa mfano bora katika jamii, kama kupitia wasanii mnaweza mkashirikiana katika kazi na mkafika katika kiwango kikubwa, mkawakilisha nchi vizuri, hakuleta sifa katika nchi. So nafikiri ndio kubwa. Hata tukasema pia tuko na leo na Richard hapa, na sisi tunakushukuru sana baba. Karibu sana. Welcome to the family baba.
Mimi niwashukuru sana media zote ambao wamefika kwenye siku ya leo.
Anza na jina lako kamili.
Mimi nafikiri hii ni siku kubwa sana kwangu.
Jina lako kamili.
Mimi jina langu kamili naitwa Richard Martin. Jina langu la kuombea chakula naitwa Rich Mavoko. Nashukuru sana media zote, na hii ni siku kubwa pia. Na ni siku kubwa pia kwa wana WCB na muziki kiujumla wa Tanzania. Lengo letu kubwa au dhumuni letu kubwa ni kuonesha kwamba muziki wetu ulipofikia umefika kwenye biashara kubwa sana, na pia sisi tukionesha umoja, maana yake hata serikali pia inatusupport, watatia nguvu. Kwa hiyo sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe inabidi tuoneshe umoja, na serikali pia ione kwamba wako serious kwenye kikazi zaidi. Kwa hiyo lengo la mimi kuwa na Nasib, kuwa naye WCB ni kufanya kazi na naahidi kufanya kazi nzuri zaidi zaidi na zaidi ili kufikisha muziki wetu sehemu kubwa zaidi. Nafikiri maneno yangu mimi ni machache kabisa. Vitendo zaidi.
Salamu, kuna lolote?
Asanteni sana.